Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema lengo la huduma ya usimamizi na uendelezaji wa matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia ni kuongeza vituo vya uchunguzi na matibabu ya saratani kwa kutumia teknolojia ya nyuklia. Ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa maabara na afisi ya Tume ya Nguvu ya Atomiki Tanzania huko Suza Dunga, Wilaya ya Kati, Mkoa wa Kusini Unguja.
Serikali zetu mbili zimeandaa mpango wa kuongeza vituo vya uchunguzi na matibabu ya saratani kwa kutumia teknolojia ya nyuklia wenye thamani ya euro milioni 59. Kupitia mpango huu tumedhamiria kuongezea uwezo vituo vya Ocean Road Dar es Salaam na Bugando Mwanza, pamoja na kuanzisha vituo vipya vinne katika hospitali za Benjamin Mkapa Dodoma, KCMC Moshi, Mnazi Mmoja Zanzibar na hospitali ya Rufaa Mbeya. Aidha, ujenzi wa banka kwa ajili ya kuwekea vifaa vya nyuklia umeanza katika hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma na KCMC Moshi. Mikakati hiyo pia imepangwa kwa hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar na eneo la Binguni pamoja na hospitali ya Rufaa ya Mbeya. Kukamilika kwa mpango huu utaongeza huduma za matibabu ya saratani kwa kutumia teknolojia ya nyuklia na nchi yetu itakuwa na vituo sita vya serikali katika kanda zote muhimu hapa nchini. Kuwepo kwa kituo hiki kutaleta manufaa makubwa katika nchi yetu, hasa katika matumizi ya teknolojia ya nyuklia. Nimearifiwa kwamba sehemu kubwa ya matumizi ya teknolojia ya nyuklia yapo katika sekta ya afya, hususan kwenye uchunguzi na matibabu ya saratani. Vituo vya saratani vya Ocean Road pale Dar es Salaam, hospitali ya Aga Khan, kituo cha tiba cha Bugando, hospitali ya Besta na hospitali ya Good Samaritan ni wanufaika wakubwa wa teknolojia hii. Aidha, ushirikiano baina ya taasisi zetu kama vile TARI, ZARI na SUA umewezesha ugunduzi wa mbegu bora za mpunga zinazoitwa Super BC au TASIRI. Mbegu hizi zinastahimili ukame na maradhi na zinazalisha tani 7 badala ya 4 ikilinganishwa na mbegu za asili. Vile vile, teknolojia ya nyuklia imetumika kutokomeza mbung'o wanaoeneza vimelea vya ugonjwa wa nagana kwa wanyama na malale kwa binadamu. Hatua hii imepunguza kiwango cha ugonjwa wa nagana kutoka asilimia 19 hadi 0 kwa upande wa Zanzibar. Kwa hakika haya ni baadhi ya mafanikio makubwa katika sekta hii. Kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye alipaswa kuwa mgeni rasmi, lakini kutokana na sababu zisizoweza kuzuilika ameniagiza nije kufanya shughuli hii kwa niaba yake. Hivyo ninayo furaha kujumuika nanyi katika hafla hii muhimu yenye lengo la kusogeza huduma ya usimamizi na uendelezaji wa matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia kwa wananchi hapa nchini. Ni dhahiri kwamba miundombinu hii itaimarisha udhibiti wa matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia sambamba na kuimarisha utafiti, ubunifu na matumizi ya sayansi ya teknolojia ya nyuklia katika sekta mbalimbali. Kwa muktadha huo, naipongeza wizara na tume kwa kusimamia vyema uwekezaji huu na miradi mingine inayoendelea kutekelezwa katika maeneo mbalimbali ya Tanzania bara na hapa Zanzibar. Juhudi hizi zitasaidia pande zote mbili za nchi yetu katika kuhakikisha kwamba matumizi ya teknolojia ya nyuklia yanaleta matokeo chanya katika sekta mbalimbali za kiuchumi na za
Kutoka hapa Dunga, Hafsa Omar wa BS Online TV.